Kama jinsi nilivyoongea hapo awali, Tolo alikuwa anashuti sherehe na ambaye alikuwa anahusika na masuala ya nyimbo ni mimi, na kushirikiana na Tolo kwenye kazi haijawahi kutokea na sifikiri kama itatokea, labda wasanii ndio watukutanishe, lakini kwa upande wangu mimi nina crew kubwa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
J4G 255 na issue bwana, sikia leo mchaka mchaka namtafuta mheshimiwa director mkubwa ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani, director ambaye alichukua tuzo ya director bora kutoka awali Kasako, director ambaye alifanya vizuri mwaka huu hapa na kujitolea tuzo kama na yote na kuja kujiunga naye ndio kesho kwa sikia leo tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na zile ambazo zinaiti mtaani na kuongeleka kwenye maposti mbalimbali, wanasema kuwa kulikoni, inatokeaje hichi kitu kilikaje? Basi tunataka tuongee naye atuweke wazi tuweze kujua mengi zaidi ambayo yanajificha nyuma ya pazia. Bwana mchaka mchaka, nikaona sio vema nikuletee na uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho kilifanyika usiku wa Jumapili, usiku ambao utakuzinduliwa na mvua, lakini Mungu akasaidia ikaenda kinaga ubaga, au sio mzee? Inakuwaje bosi?
Safi, salama
Ishi inakuwaje? Na kutoka location.
ya tupo kwenye kazi.
Ya, watu wanaumiza sana vichwa kuhusiana na posti ambazo zinakuwa zinatokea, mara Tolo na posti kule sijui. Unajua Mungu yupo, hata kama mnafanya majungu yanakuwa mengi kwenye kazi, lakini nazidi kumuomba Mungu. Washinda kuelewa hicho kitu. Alafu mbaya zaidi, ule usiku tukaja kukutana video watu wawili, madirekta wawili, wewe na Tolo, haijawahi kutokea hapa nyumbani, lakini tukaja kuona mnashuti nyimbo moja, msanii mmoja, afu location moja. Sio eti wewe umemchukua msanii ukaenda mkafanya kazi naye akamchukua akaenda kufanya kazi, bali wote ilikuwa sehemu moja. Imekaje hii? Labda tueleweshe watu wanashindwa kuelewa hichi kitu mpaka sasa hivi.
Nafikiri pale Tolo alikuwa amealikwa kushuti sherehe. Alikuwa anashuti sherehe tu, lakini ambaye alikuwa anashuti nyimbo ni mimi, kwa sababu mimi ndo ambaye nilichukua na msanii nikatoka naye nyumbani mpaka kule kwenye sherehe. Yes.
Kwa hiyo wewe ndio umealikwa na msanii kwenda kuita ngoma yake.
Mimi ndo nilialikwa na msanii ambaye ndo mhusika mwenye ngoma yake, na yeye akaalikwa na waandaaji wa sherehe kama vile baba mtoto wa mwenye sherehe ya birthday, akawa anashuti tu sherehe, matukio mazima ya sherehe. Kwa maana nilivyomaliza kushuti nyimbo mimi nikajikataa, akabaki na mambo yake.
Vipi sasa ukajika?
Ndio.
Lakini watu wametoa maneno mengi sana, sema mbona kama anashuti muziki, mbona ilikuwa tiki moja tu afu akakata. Inatokea na nini hapo? Na kawaida yake inakuwaga unarudisha nyimbo baada ya nyimbo kisha unarudisha mara pili mara tatu, kwa sababu tiki ziwe nyingi. Hiyo imekaaje hapo?
Unajua sherehe, nyimbo hizi za birthday hazinaga vitu vingi sana, na sana sana maybe tuna kama matukio ya keki na vingine watu wanacheza, kwa hiyo msanii hataonekana sana, ndio kwa maana tunaona kuna haja ya kurudia mara tatu mara nne.
Lakini sehemu makeki hatujakuona na champagne tulikuwa ushaondoka tayari. Muda.
Nafikiri mwenye birthday hakuwa pale, kwa hiyo kama walifanya zile masuala ya keki na champagne kujiburudisha, lakini mhusika alikuwa Marekani na yeye anashuti kula afu akanitumia klipu zake. Kwa hiyo niona sina haja ya kuchukua zile klipu za pale.
Okay.
Yeah.
Labda hapo hapo tuambie, aliyekulipa ni msanii au ni management ambayo wadhamini wote wawili ili walipa kila mtu kivyake?
Msanii alilipwa na ambaye nililipa mimi. Mama mtoto ndo ambaye nililipa. Ina maana huko hakuna mtu ambaye nililipa mimi.
Vipi wewe kama wewe kukutana stejini, location sehemu moja, wewe na ndugu yako Tolo, ni mara ya kwanza, wewe kama ulijisikiaje kipindi kile kufanya kazi mkiwa pamoja, mna ukaribu fulani hivi, japokuwa sio kivile sana?
Ni kitu cha kawaida tu sana. Ni kawaida kwa sababu ni kama tu jinsi nafanya kazi na Zidoni, nafanya kazi na Choma na mtu mwingine. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu. Labda yeye kwa upande wake ndio alichukulia labda kitu kikubwa sana, labda.
Cha kawaida kweli, lakini haijawahi kutokea kwa sababu tulizoea sana tukiona so Tolo na Pelva wanashirikiana, mfano ile ngoma ambayo walipiga hapa DK ilikuwa ni Sebastian na Tolo, lakini tuliwahi kushuhudia ngoma ikatoka, tukaja kuona hapa director Spy na Tolo, haijawahi kutokea, lakini mara ya kwanza tunawaona. Vipi tukio kama litatokea tena mara nyingine?
Kama jinsi nilivyoongea hapo awali, Tolo alikuwa anashuti sherehe na ambaye alikuwa anahusika na masuala ya nyimbo ni mimi, na kushirikiana na Tolo kwenye kazi haijawahi kutokea na sifikiri kama itatokea, labda wasanii ndio watukutanishe, lakini kwa upande wangu mimi nina crew kubwa sana ambayo hatahitaji kuongeza mwingine mtu. Kwa hiyo mimi crew yangu ambayo niko nayo tu inanitosha kufanya kitu kikubwa. Kama waga anafanya anachukua mara Sebasi mara Pelva, labda anaona kwa yani hana crew, anataka amlete mtu mwingine ili ashirikiane naye kwa sababu ya kupata kitu kikubwa. Lakini mimi na crew yangu ambayo naona hapa inanifaa kufanya kitu kikubwa na sina haja ya kuchukua director mwingine wa nje na wakati mimi najieneza kwenye brand yangu.
Yeah.
Asante. Hapo hapo kwenye kazi, tarajia nini mwaka huu? Kwa sababu ni mwaka ambao naona kuna kuja upinzani mkubwa sana. Tarajia nini kutoka kwa director ambaye tulimzoea Kongo, ambaye alichukua tunzo ya mwaka uliopita 2024?
Mwaka huu kazi ni nyingi tena kubwa. Tuko mwezi wa tatu, lakini sisi ndio wa kwanza ambao tumeshatengeneza hiti zaidi ya mbili katika huu mwaka, hakuna wengine. Benemboka tumetoa level, tumetoa na zingine na zingine, na hivi ya level remix inakuja. Kwa kazi ni nyingi tu. Tuko mwezi wa tatu, lakini hakuna wengine ambao washatoa hit song. Kwa hiyo tukiangalia mwaka unaanza vizuri kwa upande wetu na tunazidi kumshukuru Mungu ndio.
Na vipi kuhusiana na msanii Nyago Man? Ni msanii ambaye anakuwa yupo upande wako, yupo upande wa Tolo. Hichi kitu haujawahi kumshauri kuambia kwenye siku moja anaweza kuleta giza mbele ya safari?
Mimi kwenye kazi huwezi kumpangia mtu afanye hivi afanye hivi jinsi unavyotaka. Mimi ni mfanyakazi tu, Nyago ni mfanyakazi, Tolo ni mfanyakazi. Kwa hiyo ndio maana maamuzi ya hii kazi nitampa Tolo, hii kazi nitampa Spy, hii kazi nitampa Zidoni, hii kazi nitampa Sidi, hii kazi nitampa fulani. Kwa anavyoona hii kazi nikimpa huyu itamfaa. Kwa hiyo huwezi kumpangia msanii kwa sababu tuko na ukaribu naye bana, acha kushutu na wengine wanashutu na mimi, hapana. Ni yeye akijisikia kwa anafanya hivi, huwezi kumforce sasa kumpangia mambo yake.
Bana, asante. Wamesha kutoa wasiwasi, wamekuweka wazi kuhusiana na kitu ambacho kinasumbua watu mtandaoni. Makesi yanakuwa mengi sana, na ile ya kusema kuwa mbona wamechangia location moja watu wawili madirekta wakuu ambao wanawania tuzo za hapa home, lakini wote wamekutana kwenye kazi moja. Kila mtu kazi anakuambia kuwa kila mtu alikuwa na kitengo chake, alikuwa anakuja kushuti movie, yule mwingine amekuja kushuti zake sherehe. Inakuwa kwa nini hapo kuchukua issue yote ya sherehe na muziki moja kwa moja?
Unajua hela maelewano tu ndio yalikuwa ni tofauti. Unaweza tukaelewana, labda hela ambayo alinipa ni hela ya kushuti tu wimbo. Kwa sababu mimi nisingeenda kukesha pale kuanzia mida ile mpaka alfajiri kwa hela ambayo tuseme labda ni ya kufanya wimbo tu. Kwa lakini tuingie kwenye makubaliano mengine tukaelewana, alafu tena ndio nikafanya kazi. Lakini labda wewe kuna jinsi walivyoongea wakaelewana, ndio kwa maana alichukua tukio nzima.
Bwana, asante. Sasa utakuwa umeliweka vya kutosha na atakuwa wamekuelewa na ubishi utakuwa umekwisha na utata utakuwa umekwisha hapa. Anakwambia haitatokea, wanafanya kazi pamoja, lakini management ndio iliyofanya wakutane siku kama na hiyo. Tunaingia hapa mada ya pili, kwa nini ngoma za Vibration zinakuwa na location tofauti afu kali zaidi kuliko location zote hapa nyumbani? Natokana na nini? Tuambie siri ya mafanikio ikoje? Kwa nini unapendelea sana upande wa huko? Utalalamika hivyo.
Vibration kwanza naweza nikasema kuna kazi ambazo ni kubwa tu hata kuzidi kazi zao. Sema tu ni vile labda ni wanakuja tu kwa ujio mzuri na labda wanaonekana wa tofauti kwenye video tofauti na wasanii wengine. Lakini pia kupata kitu kizuri ni kukigharamia. Gharama ikiwa vizuri utapata kitu kizuri.
Kwa hiyo wengine wasanii wanakuwa hawatoi gharama kwenye video zao, maana zinakuwa location zile zile za kawaida tu.
Nafikiri hapo nyuma walikuwa wanadai kwamba waga nafanya sana video za Nyago na ubora sana umakini sana. Lakini alikuwa anatoa hela. Kwa hiyo wewe kama mfano kama ukileta 600,000 na Nyago analeta 800,000, lazima kazi yake itakuwa bora kuzidi ya kwako. Kwa hiyo ambacho naweza nikashauri wasanii wetu, video kubwa ndio waga inamheshimisha mtu. Kazi kubwa ndio ambayo inamheshimisha mtu. Vibration ni wasanii ambao ni machipukizi, wanakuja vizuri na bado ana video kama ni nne, lakini zote ni kali.
Vipi idea zile video nani anatengeneza? Kwani wewe au wenyewe unakuwa na idea zao, unakuja kuambia tu mheshimiwa, labda unaweza ukasawazisha hapa, ukawapitisha hapa, ukafidisha hapa?
Idea video tunatengeneza sisi na crew yangu. Japokuwa msanii anaweza kuwa na mawazo yake, tunaweza tukasikiliza tukayapitisha, sasa tuyarekebishe, lakini idea kubwa inatokana na sisi. Na kwa maana tunakuwa tunapata kitu ambacho ni cha tofauti, kwa sababu ukiangalia mkiwa watu zaidi ya wanne, watano, wa sita, mko sehemu moja mnaandaa kitu, lazima kila mtu atakuwa na idea yake na mnapata kitu ambacho kina tofauti. Ndio kwa maana inakuwa ni vizuri kuwa na crew kwenye hizi kazi zetu, kwa sababu ya kushare idea, kushare mawazo.
Yeah. Bana, muda sio rafiki, nataka nimwache ingie location kwanza afanye kazi, tutakuja kuzunguka huko mahome. Ukiona kuna kitu ambacho hakijaenda vizuri, hujaelewa, dondosha comments hapo, tutamtafuta mchaka mchaka, tunamchaka mpaka kwenye yupo hapa chini ya ufungu, tunamchukua kule, tunakuja kumuuliza swali lako ambalo umecomment hapo chini ya video hii hapa. Bana, sisi tunataka kumwacha, lakini watu wanasema kuwa mwaka huu wanatamani waone vitu vikubwa sana ambavyo vitakuja kuwakilisha Nyarugusu yetu kwenda mbali zaidi. Utaongea nini? Na ulikuwa kimya Muda fulani hivi, lakini umekuja na vibe kubwa sana. Tunataka waweke wazi na wapatie ahadi watu wako, waambie kuwa kazi ambayo unakuja nayo ikoje na itakuwaje na unakaribishaje, waje wafanyaje kwenye kazi yako.
Yeah, nilikuwa kimya muda mrefu, nilikuwa sionekani kwenye TV za Sadi TV. Na mimi huwaga ni mtu ambaye sipendi sana masuala ya interview. Lakini naamini mwaka huu kuna kitu kitatambulisha muziki wetu kwenda sehemu, Mungu akisaidia. Kwa sababu hatuwezi tukaweka plani yetu wazi, watu wa nafiki na figisu kwanza wakazirogaroga alafu tukabuni. Kwa hiyo tunasubiri plani ziive alafu ndio tutawatangazia.
Bana, asante kwa muda wako. Asante nawe kwa muda wako ambao share subscribe, share like, share comment kwenye channel yetu ya Sadi TV. Bana, naitwa J4G nikiwa na LKLV Kelva kwenye msafara bana. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.